Assalamu alaikum guys. Nimetoka kwa shamba na nimepata mboga, ambapo hizi mboga hata hakuna kitu ya kuchagua. Hizi niliwaambia ni kama kanzela zenye tunatumianga Kenya. Hii kanzela, kama unajua kanzela, sijui na jina nyingine, lakini ni kanzela. Kwa hivyo nitaitayarisha na nitaichanganya na hii mchicha. Nitaichanganya na hii mchicha. Na hii mchicha tutatoa kidogo ya kutengeneza uso nayo. Tutatoa matawi, tutatoa hii, nitaonyesha venye tutatengeneza uso nayo. Niliwaambia chakula yenye tunakula ndio chakula yenye inatengeneza uso. Hizi nazitengeneza, nikishaitengeneza nipike na nizikatekate na zingine niweke kwa freezer. Kwa hivyo itakuanga ni rahisi sana kupika. Kwa sababu ziko kwa shamba hizi za green, na Waiguru wanga anapeana, akiona mkuli anapeana. Kwa hivyo ukiwa mjanja unachukua unajiwekea kwa freezer, unakula polepole. Juu hizi ukienda kununua ni pesa nyingi. Kama hii terere, hii terere ni 2.44. 2.44 ukihesabu na rial moja ni 42 ya Kenya. So unaona hii yote ni 8, ni kama ni 100 ya Kenya. Kwa hivyo ni expensive, kwa sababu hiyo 100 unatoa kwa mshahara yako. Kwa hivyo ni expensive. Ukiona mahali unaweza ukapata mboga kama hii, unasema alhamdulillah na unakula. Guys, hii nayo ni basil leaf. Hii nayo ni basil leaf. Na hii basil leaf nataka ziko nyingi, ziko nzuri. Si unaona? Sasa hii unaweza ukadhania sio basil leaf. Hii ni basil leaf, ni venye kuna mvua, kuna weather imechange, nayo ina change. Hii basil leaf, si mnaona ninaichanganya na mboga? Naichanganya na mboga, halafu nyingine nataka nitengeneze ni soak kwa maji. Ni nzuri pia kwa uso, kwa tumbo, ulcers, sukari, na inatengenezanga uso. Kwa hivyo nyingine naiweka tu, hiyo nimeiweka ndio tuweze kuisoak kwa maji tutengeneze dawa. Sawa? Hata sitaichemsha, nitaiweka tu kwa maji, nitaibonda kidogo, niweke kwa maji, niitumie. Na bado ni nzuri, inatengenezanga uso. Siku yake nitawaonyesha venye tutatengeneza uso nayo. So guys, wacheni niendelee kutengeneza mboga. Hii ni terere. Hii terere ina faida kubwa sana kwa afya zetu. Ni nzuri kwa anemia, na hii terere kama uko na shida ya kuona ni nzuri sana. Unatengeneza macho nayo. Sawa guys, hii unaitengeneza kama juice, na sio ati unaenda kuokota za huko kwa sewage yako yenye umejipandia. Unaitengeneza juice, unakunywa. Ni nzuri sana kwa macho, kwa kuleta mwanga kwa macho, na ni nzuri kwa pressure. Hii control sukari level nzuri. Ukipata iko na mbegu nini hii, usitung'oe, ichukue, pika, alafu unapata hiyo faida. So guys, si tutaonana tukitengeneza uso, si ndio? Tutaonana kwa uso, nitaonyesha venye hii nitaitengeneza basil leaf, maji yake yenye tutakuwa tunaikunywa kwa polepole tu. Nakunywa mara tatu kwa siku na inakuwa ni nzuri sana, pamoja na kutoa nuks. Hii ndio basil leaf, basi yenye inatoanga nuks ndio hii. Uko na biashara zako haziendi vizuri, chukua hii basil leaf, enda uidip kwa maji, ufanye fanye hivi, itakuwa sawa. Guys, nimeamua kupika yote.
Chemshangi mboga. Kuna watu wanachemshanga mboga, wanamwaga maji yake. Mimi sichemshangi mboga, wala mboga yangu ni hii ni round, naikoroga tu mara mbili na nitoe. Kwa hivyo pia haitaiva, si overcook, kwa sababu uki overcook inakufa zile nutrients na vitamins zote zinakufa. Na mnajua hizi mboga ndio zinatupatianga vitamins. Kwa hivyo unaweza ukapata unakula mboga lakini haikupatii faida yoyote ya aina yoyote. Nutrients, vitamins zote unaua. So unakuwa hakuna kitu inakusaidia kwa mwili. So guys, unaona? Hii ndio kupindua mara ya kwanza. Mara ya pili tunazitoa. Unaona? Na nikakwambia ukiwa na anemia, hii yote, hii yote. Hii usiache iende hivyo. Hii unaweza chukua ukapatia watoto wakakunywa kabla hujaweka chumvi. Chumvi niliwaambia kama mnaweza kutumia ile chumvi ya mawe, sea salt inaweza ikawasaidia sana hata kwa vyakula zenyu. So unaona? Sasa hii na unaona nimeikata na miti, mnaona? So hii ni mara ya pili, alafu niitoe. Unatoa kabla. Hata kitunguu haifai kukaa brown kabisa. Kama unataka kukula chakula pamoja na faida zake. Mnaona hiyo mboga? Ukitoa ikiwa hivi inaivianga tu pia chini. Kwa hivyo mara ingine ya tatu tunaitoa. Sasa guys, mnaona? Sasa tumetoa mboga. Sasa hii ni mara ya tatu na tumetoa. Na ukumbuke mboga yangu hatujachemsha, haijachemshwa. Ati venye mnachemshanga mboga, mnamwaga maji ndio mnakaranga. Hapana, yangu haifanyangi hivyo. Yangu inaendaga direct kupikwa na ikawiangi kwa moto. So guys, mi kuna kitu moja Mungu tu aliniumba hivi. Mimi tangu nimekuwa binadamu sikulangi chumvi nyingi. Na kukosa kula kwangu chumvi nyingi imenisaidia sana. Kwa sababu watu wengi sahii wanapata pressure kwa sababu ya chumvi yenye tunatumia. Unaona, chumvi ndio inasababisha pressure. Mtu anakunywa dawa za kiasili lakini haponi pressure juu ya chumvi. So mimi hata ukuje kwangu chakula kama unakulanga chumvi nyingi, lazima utaongezea chumvi. Mboga yangu imeiva. Ndio mboga imeiva, na hii guys ni chakula ambaye unaweza ukakula. Unasikia? Unaweza ukakula any time. Hata asubuhi ukiamka ukiwa empty stomach, chukua mboga zako hizi, kaa chini, kula. Kula. Unaona? Unajionea mwenyewe? Ona. Kama unasumbuliwa na anemia, ndio hii. Hii mboga iko na iron, hiyo terere iko na iron. Ni nzuri sana na ni nzuri kwa arthritis. Terere ni nzuri kwa arthritis na ni nzuri kwa nguvu. Si mnajuanga mkikunywa ile mbegu za terere venye inafanyanga kazi nzuri mpaka kwa baba. Ndio hii sasa. Hii ni pressure iko control vizuri, sukari yako iko control vizuri. Niambie ni neema gani za Mwenyezi Mungu zenye hamtaki. Na hii ni kitu tu unaenda pale kwako unapanda. Unapanda. Na usisahau hapa tumeweka basil leaf kwa sababu ziko nyingi tumezichanganya. Sasa we imagine sasa hiyo chakula venye ni tamu. Unaiona? Unaona? Basi. Hii ni kitu unaweza ukatengeneza tu hapo ka garden kako hapo nje, kila siku unaandikia kupatia mitungi mbili ya maji na unakuwa vizuri. Hii terere ya red na katika inaishianga tuko kwa barabara, ng'ombe zinakula. Mnakataa.
Yeah, so guys, hizo ndizo terere zenye nimebakisha. Tunazibonda. Ukiwa na kale ka machine kakusaga viungo unaweza ukasaga nako, but mimi nimeonelea wacha nisage, wacha ni bonda bonde na kinu. Ndio maybe kama unako ka machine ujue kinu inaweza ikapia ikabonda. So nabonda, nizibonde, nibonde, mbonde mpaka zinipatie ile maji yake. Kwa hivyo hapa tunaendelea kubonda. Tunabonda. Guys, niliwaambia ni kutengeneza uso na niliwaambia vyakula zenye tunakula ndio tunazitumia ndani na nje. Ukikula vizuri lazima utakuwa vizuri ndani na nje. Kwa hivyo Hapo sasa ninataka kusunza ile maji, hiyo maji ndio nahitaji, hiyo maji. Hiyo maji. Lakini kama ukisaga na ile nini, ile kakitu ka kusaga, inaweza ikakupatia maji nyingi. Lakini mimi niko tu nataka hiyo tu kiasi. Ehe. Hii imetosha. Na ukumbuke hii unaweza ukaitengeneza juice na ukakunywa, ni nzuri sana kwa watu wenye wako na shida ya damu, anemia, na iko na iron na ni nzuri. Hii najua mnaweza kujiuliza ni nini hii nimeweka. Hii ni kaunga, unga ya ugali. Sema unga ya ugali. Hii ni unga ya ugali lakini iko finyu sana, na sio lazima ikuwe finyu hivyo. Wewe unaweza ukatumia tu unga wako wa ugali. Sawa? Lakini hii venye iko finyu hivyo inakufanya unakaa kama kimask. Unaona? Lakini hata hiyo yako unaweza ukaichukua ukaichunga na kichungi ikatoka zile mavitu ngumu ngumu, alafu ako ka fine ukakatengeneza hivi. Hii iwanga inanunuliangwa, aka ka cornflour kananunuliangwa kakiwa hivi already. Sasa ona venye nimetengeneza vizuri vizuri guys, niliwaambia hizi vitu unajifanyia tu hapo kwako vitu natural, vitu nzuri, vitu legit. Uso inakuwa nzuri. Hapa ni kupaka. Si mnaona kametoka tu kadogo, juu nilitaka tu katoke kadogo. Mwana hapa unajipaka, alafu utarudi ukauke, na ukishajipaka hivi hakuna kuongea, hakuna kucheka. Unakaa kama statue. Unakaa kama statue. Mimi guys mkumbuke, mimi sio wale watu wanga wako na uso smooth kabisa, hapana. Mimi yangu ni ile ya kubembeleza. Kwa hivyo uso yangu inakuanga hivyo tangu nizaliwe. Haikuangi ile smooth kabisa, lakini nikiachilia inakuanga mbaya sasa kabisa. Lakini nikiendelea kufanya fanya tu vitu kama utu, inakuanga nzuri. Na unajua mimi mara nyingi juanga na detox mwili yangu na mnaonanga zile vitu nakunywanga. Kwa hivyo na ndani mimi sikuangi mbaya sana. Nje tu ndio maybe siwezi nikaelewa shida inakuanga ni nini nje, but ndani ninaamini zile vitu zote ninakunywanga, ndani kuna kuanga kuko sawa tu guys. So unajipaka hivyo, unajipaka hivyo, na ukumbuke ningekuwa kwangu mahali niko free, ningefanya vizuri zaidi ya hii. Lakini unajua sasa hapo unafanya ni mchana na unaweza ukapigiwa simu anytime. But nayo leo nilikuwa nimeamua hata Waiguru akinipigia simu ninaenda hivyo hivyo, kwa sababu anajua mimi nikianza safari ikianza kunukia anajua tu hizi vitu zinakuanga ni za kawaida. Naanzanga kubembeleza kauso at least, usiende kama umechakaa nyumbani. Na hapa ndio nilikuwa nasema wale ma Team Strong 2024 niwaambia mkuje tujikwatue, tung'are, tuende nyumbani kama tumeng'ara. Ndani na nje. Si tuende nyumbani ukiwa umechoka, hapana. Enda nyumbani ukiwa na fresh. Unaweza enda hata kulima lima. Si ndio kwa shamba yako? Usiende ati hivi tu umechoka, umechoka, umechoka. Na mjue hii ni nzuri na inamaliza wrinkles, ina tighten uso, na mjue iko na vitamins nzuri sana kwa uso. Kwa hivyo hizi vitamins zitatusaidia sana. Guys, nataka niwafunze vitu mpaka wewe na wewe ukuwe mwalimu wako wa kujitengenezea hizo vitu zenye unakula hapo kwa nyumba. Hakuna kitu utatoka ati uende ununue. Either uko nayo kwa shamba, either uko nayo hapo kwako kwa nyumba. Kwa nyumba every day. Si jana niliwafundisha kama papai. Leo tumefundisha. Wakati ninaona uso ni kama iko vizuri, nitakuwa nawafundisha tu na mkono. Si lazima ati kila siku ninapaka. Si ndio guys? Sio lazima, juu pia inatakanga nafasi. So tunaosha uso yetu. Ilikuwa imekaza guys, ilikuwa imekaza mpaka yenyewe najisikia guy, kwani nimerudi under 16 we, lakini nikaosha nikaona sikai mbaya. Sikai mbaya. Na hiyo miaka yangu we ni Mungu tu. Na hiyo miaka, hebu angalianga miaka yako na unajikompea kwa geshishio, yani kwa kioo. Unajiangalia kama miaka yako na miaka yako inaendanisha. Wewe ukijiangalia ukiona mnaendanisha na miaka yako, usistuke na hakuna mtu atakuja sijui kukuambia bla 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 bla. Lakini wewe tu ukijiangalia uone gani, niko 20 and I look like, I look 30 years, my friend, hapo utabidi ufanye dharura. Na mjue the more unazeeka muscle zina
Weak. Kwa hivyo hapa tuko na kazi wa mama. Hapa tuko na kazi mpaka ya kubuild muscle zetu. Ziache hizo nyama ziache kulegea. So guys, tukiendelea, hisi ni kivumbazi. Niliwaambia kivumbazi ilikuwa inabondwa na hiyo kinu tu venye mmeona nikibonda hiyo ingine. Ukibonda hivyo unaiweka kwa maji, na ujue hii ukiweka kwa maji, kama uko na fridge unaweza ukakunywa siku 3 kwa fridge, lakini kama una fridge utatengeneza leo, kesho umalizie. Kwa hivyo utapima kipimo cha leo ndio isiharibike. Inaharibikanga pia haraka, na ukiwa na fridge unaweza itumia siku 3, 4, mwisho 5, na utaona mwenyewe iko fresh, na the more inakaa the more inakuwa konka. Hii si mnaona nimeitengeneza leo, lakini video ni ya leo. Yeah, so guys, hii video tulianza jana, sasa ngojeni muone after kulala venye motaa imekuwa. Ndio hii motaa. Sasa ndio hii, jione na macho yako mawili. Ona, unaona hiyo rangi yake ni ya green, lakini ona maji yake, hivyo ndio inakaa after kulala, na ni tamu nzuri. Hii inatibu magonjwa mengi sana, anzia na bakteria zenye ziko kwa tumbo, infection yenye iko kwa tumbo, fungus, arthritis, sukari inakontroliwa inakuwa vizuri, pressure, cholesterol guys, na usisahau inatoa vifungo na mauchawi yenye yote iko kwa tumbo. Na pia msisahau hii ni the same kivumbazi ama mutaa ama basil leaf yenye tunatoanga nuksi nayo, tunafagia nayo. Kama uko na duka yako, chukua ufagio yako ya kivumbazi, unafagia mapepo yote, mavifungo zote unafagia. Kama uko na biashara zako, vitu haziendi hazinunuliwi, chukua mutaa, fanya hivi kwa maji, yeke kwa maji,